Hii kwa niaba ya wewe ambaye unayetokea Dodoma kuelekea Arusha, lakini pia wewe ambaye unayetokea Singida kuelekea Arusha. Hapa ni katikati. Inawezekana ukajiuliza maswali mengi sana, wapi ambapo nilipo? Panaitwa Silly Garden, na kila unaponiona unakuwa na maswali mengi zaidi. Sasa leo niko na mgeni, tutazungumza mambo mengi ambayo yanamhusu yeye, lakini pia kazi yake, hata maisha katika jamii ambayo inaweza kumzunguka. Leo tuko hapa kwa hiyo ambaye unayetutazama, asante kwa kuwa mwanafamilia, kwa kusubscribe hapo channel yetu ili kuzipata video zetu zote ambazo tumekuwa tukizipakia. Mimi ambaye ninakuongozea mahojiano haya ninaitwa Uncle Buzz. Karibu sana. Lakini hata kwenye mitandao yangu ya kijamii unaweza ukanitafuta kwa jina hilo hilo. Na leo niko na Mbaraka Sungi, niko naye hapa, tutayafahamu mambo mengi zaidi ambayo yanamhusu yeye, safari yake, lakini pia swala zima ambavyo anaweza kushiriki katika jamii, na ndiyo sababu ambayo mimi kanifanya leo niweze kumleta hapa ili tuweze kuyafahamu mambo mengi zaidi. Karibu sana kwa ambaye unaendelea kututazama, na kama ambavyo nilivyoweza kukuelekeza, niko na Mbaraka Sungi. Inawezekana una maswali zaidi wewe ambaye unayenitazama muda huu, lakini ukweli ni kwamba hayo maswali ambayo uliokuwa nayo mimi leo nitamuuliza hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa, nikwaje?
Uzima?
Shwari kabisa.
Bwana, mimi leo nimefurahi sana kufanya mahojiano na wewe, kwa maana nimekuwa na maswali mengi ambayo nilipaswa kukuuliza, lakini leo na imani tutayazungumza na tutayafahamu mambo mengi zaidi kuhusu wewe.
Nashukuru bwana kwa nafasi hii.
Na okay.
Yeah.
Sawa. Tumekufahamu kwa jina la Mbaraka Sungi, na ndo jina ambalo limekuwa ukimuuliza mtu yoyote sasa hivi anaweza kalifahamu, lakini zaidi kuhusiana na jina la Sungi limepata airtime kubwa sana tofauti na Mbaraka. Tuanzie hapo, unafikiri kwa nini ambavyo Mbaraka Sungi imeweza kupata airtime kubwa sana tofauti na Mbaraka? Unahisi ni kwa nini?
Ya kwanza lazima tufahamu, unajua kuna watu wafahamu kuhusiana na namna ambavyo wanasema jina la mtu ni utambulisho wake.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hivyo niliamua kupendekeza kwamba utambulisho wangu, kwa maana kwamba utambulisho kwa ukoo wangu.
Yeah.
Yaani mimi babu yangu ni Sungi, ukoo wa Sungi. Na unafahamu kwamba majina ya kina Sungi yanatoka wapi zaidi. Kwa hiyo niliamua kwamba Mbaraka Sungi ama Sungi fahamike zaidi tofauti na Mbaraka ambaye ndo jina langu.
Yeah.
Sungi ende mjini kwa sababu hapa katikati kuna jina lingine. Maanake jina langu kamili ni Mbaraka Yahaya Sungi.
Yeah. Oh yeah.
Neno Mbaraka maanake ni baraka, ni jina ambalo lina asili ya Uarabuni ambalo lina maana ya baraka Kibantu ile Kiswahili kabisa.
Oh yeah.
Lakini Yahaya pia ni jina la baba yangu, lakini nikachukua ile Sungi nikasema kabisa Sungi nitakuwa naitumia kwa sababu ya kutengeneza brand, lakini pia kuendeleza ukoo wangu. Lakini pia faida nyingine ni kwamba wakati unatumia jina la ukoo wako unapata faida nyingine ya pili kwamba ndio utambulisho, lakini pia mtu anafahamu kwamba yes, hii Sungi bwana katika nchi yetu itakuwa labda ni mkoa gani au watu wa ukoo gani.
Oh yeah.
Sawa. Na kwa hiyo nafikiri Sungi nilikazania pia nilibrandi kwa malengo maalum, kwa maana ya kwamba ya kuhakikisha basi ukoo wangu na kuwepo, lakini pia niliamini kwamba ni jina ambalo pia hata mtu akilitaja linakuwa bora zaidi pia kulitambulisha.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa mkoa gani?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Singida. Yeah.
Unafikiri tofauti na mkoa wa Singida, wewe ulipaswa kuzaliwa wapi tukiitoa Singida?
Siwezi nikasema kwamba nilipaswa kuzaliwa wapi.
Yeah.
Nafikiri naweza nikaelezea kwa namna ya tofauti sana kwamba unajua kila mtu huwa anatamani sana labda pengine angepata fursa fulani tofauti na pale alipotoka, lakini wakati mwingine naona kwamba kwa mtazamo wangu kwamba sio sahihi, kwa sababu kwenye kitu ambacho huwezi kukichagua, kwanza kuwachagua wazazi ambao watakuzaa au watakupata wewe ni vigumu sana kuwachagua.
Yeah. Naam. Oh yeah. Oh yeah.
Ila baadaye kuna vitu vingine pia ambavyo kutokana na mtiririko, kutokana na historia ama rekodi mbalimbali unaweza ukaamua kuvibadilisha kwa sababu ya vile ambavyo utaamua. Kwa mfano labda dini, unaweza ukaamua kubadilisha ukiwa ukubwani, hata kama ujikuta kwamba labda wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu ama dini nyingine yoyote, basi unaweza ukabadilisha. Lakini kiukweli sina hakika sana. Mimi nafikiri ningezaliwa Singida kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu alishapanga ningezaliwa mkoa wa Singida ya.
Oh yeah.
Kwa hiyo sina wishing yoyote ama sina matarajio yoyote kwamba ningezaliwa wapi, lakini nafikiri Singida ni mkoa mzuri, upo katikati ya Tanzania. Ya, ni mkoa ambao kiukweli una utamaduni mzuri, mazingira mazuri. Kwa hiyo nawashukuru wazazi wangu kwa sababu tayari wenyewe walishachagua mimi nipatikane pale kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini umekuja kwenye tasnia ya habari na hujaenda kwenye tasnia nyingine ambayo ingeweza kukuingizia kipato, lakini leo hii tunapozungumza mimi na wewe ni mwandishi wa habari na unafanya vizuri. Mimi nimekuwa shabiki yako namba 1, ama unaweza ukaniweka namba 2 katika top 5, mimi unaweza ukaniweka, kwa maana nimekuwa napenda sana unachokifanya.
Yeah, shukuru sana. Yeah. Yeah.
Kwa nini tumekuja kwenye tasnia hii hapa ya habari, hatujaenda kwenye tasnia zingine?
Yes, madhumuni ya kuja kwenye hii tasnia, unajua kwenye tasnia kuna vitu vingi sana. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo ni kubwa kijiografia, lakini kubwa kutokana na mipaka yake, sio ndio jiografia yenyewe, lakini pia idadi ya watu inaongezeka kila siku. Kwa hiyo mimi nilichagua tasnia hii kwanza kwa sababu kuna baadhi ya vitu havizungumzwi sana, vitu haviripotiwi sana. Kwa hiyo nikasema kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakitoa habari za Watanzania mbalimbali. Unajua Tanzania ni nchi ambayo tuna idadi kubwa ya watu, rasilimali watu, lakini pia kuna watu ambao wana vipawa vikubwa sana, vipaji, lakini hawajui namna gani ambavyo dunia itavifahamu vipaji vyao, si ndio? Kwa hiyo nikachagua kabisa kwenye tasnia ya habari kwamba nitakuwa najikita sana kuripoti changamoto zao, lakini pia zaidi sana pia kuripoti vipaji vyao kupitia soka, lakini pia kueleza umma wa Tanzania kwamba yes, kuna baadhi ya vitu kabisa vinahitaji msaada, kwa maana kwamba kuna miundombinu ambayo haipo, masuala mbalimbali ya umeme. Nilipokuwa mdogo sana nilikuwa na ndoto hiyo kubwa kabisa kwamba nahitaji zaidi nikipata fursa ya kwenda kwenye hii tasnia nitazungumzia changamoto zilizopo katika jamii yangu, sawa?
Yeah.
Changamoto za kiafya ambazo kabisa nilipotoka ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu tu ya jiografia na miundombinu ilivyo, ilikuwa ni vigumu sana mwandishi wa habari kufika kule kwenda kuripoti changamoto ambazo zipo kwenye jamii yangu. Kwa hiyo nikasema kwamba nikipata fursa hii, na uzuri ni kwamba nilikuwa napenda sana kusikiliza, ndio maana watu wengi wanasema kwamba nilikuwa najaribu kuthubutu kujaribu kuripoti, ingawa nilikuwa mkimya sana, mpole, lakini nilikuwa najaribu kufikiria zaidi, kufanya zaidi tafiti namna gani ya kuweza kuzungumzia. Mimi ukiniuliza kwenye kata yangu ya pale Mang'onyi, sawa, Mang'onyi pale Mjembua, naweza nikakuelezea sehemu mbalimbali, naweza nikakuelezea rasilimali zote zilizopo, nikasimulia na mtu akafahamu kuhusiana na kile ambacho nilikuwa nakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo jambo moja ambalo nililichagua kwa wakati ule, wakati sijaja kwenye hii tasnia, namna gani ya kuweza kumsimulia mtu story, sawa, kuhusiana na tukio au jiografia ilivyo, mambo yalivyo.
Lilotokea. Oh yeah.
Kwa hiyo nikasema kwamba nikipata nafasi ya kufanya hivi, basi nitaenda kusoma kwenye tasnia habari, sababu ni tasnia nzuri sana. Naweza nikaeleza vitu vyangu sana kwa uhuru, vitu ambavyo vinahusu jamii yangu kwa uhuru kwenye sekta zote.
Yeah.
Nikipata muda, lakini baadaye nikajipata zaidi kwenye upande wa michezo, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda sana michezo.
Yeah.
Akasema kwamba mimi natumia fursa hii kuwaeleza watu, kuiambia dunia, Tanzania na maeneo mengine ya bara la Afrika kwamba yes, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo licha tu ya amani yake, lakini tu ina vitu vingi sana vya kusimulia, mabonde yenye rutuba, fursa za kilimo, lakini inakuwaje tunakwama? Kwa nikasema kabisa mimi nitachagua tu upande mmoja kuifahamisha dunia kwamba tuna vitu hivi ambavyo tunavyo.
Oh yeah. Kwenye engo ya michezo.
Yes, ndio kabisa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hicho tu, sio michezo peke yake, maana kwamba nimejikita kwenye michezo, lakini tasnia nani, mambo mengine pia nina huru pia kuyaripoti, lakini nikasema kwamba acha nijikite na michezo, lakini pia nijikite katika masuala mengine ya mazingira pamoja na kilimo kwa ujumla.
Mm. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, tumekufahamu zaidi kwenye engo ya michezo, na uzuri ni kama ambavyo mwanzo nilivyoweza kukufahamisha kwamba mimi ni mfuasi wa kwako na nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana hasa kuhusiana na engo hiyo ya michezo.
Yeah. Yeah.
Tofauti na utangazaji, kuna kazi ambayo unaweza ukafanya.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah, kuna kazi kadhaa ambazo naweza nikazifanya kiukweli, ambazo naweza nikazifanya kwa namna yangu nzuri tu.
Yeah. Mm.
Tofauti na kazi ya utangazaji, mimi pia naweza nikafanya masuala mbalimbali ya masoko.
Mm.
Sawa, na kutafuta masoko, lakini pia naweza mimi pia ni mjasiriamali.
Oh yeah.
Sawa bwana, ambaye nimewekeza, lakini pia nimewekeza kwenye masuala ya huduma zaidi. Na nafanya biashara ya huduma. Tofauti na shughuli zote kwenye tasnia yangu, lakini pia mimi nafanya masuala ya, nimejifunza uwekezaji.
Oh yeah.
Hii ni taaluma nyingine mpya ambayo nilijifunza baadaye kidogo, baada ya kuona kwamba yes, kwenye hii tasnia naweza, wanasema kwamba moto unazaa moto.
Oh yeah.
Moto hauzai moto, moto unazaa majivu.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwenye kazi hiyo nyingine pia mimi nafanya kazi nyingine pia za huduma, kwa maana kwamba nina mradi wangu ambao unapangisha watu kufanya shughuli zao nyingine.
Okay.
Sawa, lakini pia mimi nafanya masoko, kwa maana kwamba kuzungumzia biashara ya mtu, lakini pia mimi ni mtu ambaye nafanya tafiti mbalimbali ya kusaidia kampuni mbalimbali.
Mm.
Kama mtu anataka utafiti wa jambo fulani, mimi nafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti na tasnia hiyo, basi nafikiri tasnia hii imenisaidia pia kufanya hizo ambazo nazifanya sasa hivi.
Haya ambayo unayofanya.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe ni muumini Wa vyama hivi vya siasa.
Yeah, hapana. Kiukweli mimi sina kadi ya wanachama wa chama chochote cha siasa. Ya, lakini mimi ni muumini sana wa mawazo ya tofauti, mawazo mbadala. Mimi ni muumini sana wa demokrasia ya kweli, sawa, demokrasia ambayo ni ya kweli, sio ile kwenye makaratasi, demokrasia ya vitendo ambayo inawapa watu uhuru kusema kile ambacho wanajisikia, kile ambacho wanadhani kwamba mtu anaweza akatoa mchango wake akasaidia taifa lake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siamini sana wala sio mwanachama wa chama cha siasa, lakini ambacho mimi naamini kwamba yes, Tanzania moja ambayo mimi naiamini katika misingi yake inaweza kanifikisha pale. Sina uhusiano wowote wa karibu na chama chochote cha siasa, lakini pia nafikiri chama langu namba moja ni Tanzania ambayo ndio nchi yangu kwanza. Yeah.
Sawa, turudi kwenye familia. Wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa kwenye familia ya Mzee Sungi?
Yeah, mimi ni mtoto wa tatu.
Okay.
Yeah, kati ya watoto wanne mimi ni watatu, na sisi pia wote sisi ni wanaume. Yeah.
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 Sawa, tuzungumzie baada ya miaka 5 kwenye tasnia ya habari. Kipi ambacho unachokiona mbele ukitazama kwenye tasnia ambayo uliopo sasa hivi?
Nafikiria zaidi pia ni tasnia ambayo teknolojia imetamalaki sana, imechukua kazi yake kubwa. Kivipi? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni rahisi sana mtu kupata habari pindi inapotokea, mtu kupata habari kwa mara inapotokea, basi mtu imekuwa rahisi sana kupata kwenye simu yake, na hii pia inachagizwa na teknolojia ambayo ipo na inazidi kukua siku hadi siku. Yeah, kwa hiyo naona kwamba tasnia ikikua, naona pia wanahabari wakifanya vitu vyao kwa ubunifu. Nafikiri wanapaswa kujikita ama kuwa ubunifu zaidi, kuona kwamba namna gani ambavyo watu watapata habari, kuripoti habari kwa haraka zaidi, tofauti na kama zamani mtu anapata tu habari. Lakini hiyo itawezekana kama kuna mambo yatafanyika, kusiwe na changamoto ya kimtandao, sawa eh? Yeah, mtu apate habari angalau dakika 3 au dakika 5 baada ya tukio kutokea.
Yeah.
Mfano labda tukio limetokea labda Mjembua sasa hivi, sawa bwana. Mimi ambaye naishi hapa Manyara, iwe ni rahisi sana kuipata hiyo habari ndani ya muda mfupi tu. Sasa kusiwepo na vikwazo.
Lakini tunapozungumzia teknolojia hiyo sasa hivi imekuwa na matumizi tofauti, kwa sababu tunazungumza wale unprofessional na taaluma ya tasnia ya habari, kwamba inawezekana ikatokea taarifa akafanya vile ambavyo yeye anaamini ya kwamba anafanya, akaipublish hiyo taarifa, lakini hayupo kwenye professional hii hapa.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Na hili unalizungumziaje? Kwa sababu teknolojia hiyo ulioizungumzia wewe sasa hivi inamlazimu hata huyu ambaye anayetutazama muda huu kufanya lolote, kwa sababu ana access ya simu hizi kubwa na kufanya lolote kuipublish. Na hii unaizungumziaje kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiitumia?
Nafikiri ni changamoto kubwa sana ambayo walio wengi wanaikabili sasa hivi. Kuna habari nyingi sana ambazo ziko mtandaoni, wanasema kwamba sumu, sukari ama mambo mengine pia tiba zipo katika maduka.
Oh yeah.
Maana ni kwamba ni uhuru wa matumizi ya teknolojia, lakini ni uhuru ambao hauhusishi watu husika.
Yeah.
Lakini kwamba ambao tunasema kwamba ni wanahabari wanafanya kazi kwa kazi yao, lakini pia uhuru wa kushindwa kuwadhibiti makanjanja au watu ambao hawapo katika tasnia, nafikiri unapaswa kusimamiwa, yaani kwamba watu wasimamiwe na wale ambao wanahusika, vyombo vya habari pamoja na serikali wafanye upembuzi yakinifu ambao utawabaini wale ambao ni wataalamu kweli kwenye hizo tasnia, ili basi wasaidie dunia, sababu tayari inapotokea kwamba kuna mtu mmoja anapotosha kuhusiana na habari fulani, manake ni kwamba unasababisha upotoshaji huu uendelee ama usambae kwa watu wengine pia ambao pengine hawakutarajia kupata hiyo habari kadiri ambavyo ilikuwa.
Oh yeah. Yeah.
Yes, kwa nafikiri kwa mtazamoni kwamba udhibiti kwanza ufanywe na serikali, lakini pia mtu kwanza mwenyewe aogope kwamba mimi sio mtaalamu wa hili, itabidi niwatafute watu ambao wanahusika ili hii habari iende sawa bwana. Lakini pia watu wapate elimu, sio kila mmoja ana uhuru wa kutuma habari. Matukio mengi sana yametokea hapa nchini Tanzania ambayo kabisa kiukweli ulikuwa ni udhalilishaji mtupu ambao unafanywa na baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba labda kupata likes, video zake kutazamwa zaidi mitandaoni pasina faida yoyote, akiamini kwamba labda ni faida ambayo anaipata, kumbe jibu lake ni uangamivu mkubwa, naweza nikasema hivyo. Maana ni kwamba hawasaidii watu. Kwa nafikiri kwamba serikali idhibiti, lakini pia watu wenyewe pia kujitambua kwamba ambacho mimi nakifanya sio sahihi wala sio kazi yangu.
Yeah.
Nisubiri, ama pia kama kuna mwandishi wa habari karibu yako mtafute. Uzuri sasa hivi teknolojia imerahisisha, vyombo vingi vya habari vimetengeneza mitandao mikubwa sana.
Yeah.
Sawa, kwa wadau mbalimbali, bwana, kwa habari yote ukiona tuwasiliane na sisi, piga habari safi. Kwa hiyo kwa muda mrefu mjumuisho wa tasnia ambayo naiona kiukweli ni naona tasnia ikifanya makubwa sana au mapinduzi makubwa sana kwa miaka 5 ijayo. Kama watu wataamua, watu watakuwa wabunifu, lakini pia kama watu wataamua kuendelea na teknolojia, basi watafikia malengo hayo.
Yeah. Na nikukumbushe pia kwa ambaye unanitazama muda huu hapa. Leo nafanya mahojiano maalum kabisa na Mbaraka Sungi, na hapa tulipo panaitwa Asili Garden. Hizi namba ambazo zinazopita hapa chini unaweza ukazipiga, kwa maana wana huduma ambayo unaweza kukuletea chakula popote pale ulipo katika halmashauri ya wilaya Babati. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa Asili Garden. Na haya mahojiano tumeyatafuta kwa muda mrefu zaidi, hatimaye leo tumempata Mbaraka Sungi. Turudi kwake, tuzungumzie kwenye engo ya familia.
Yeah.
Sasa hivi wewe una mtoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah.
Ya mtoto mmoja wa kiume.
Oh yeah.
Ya jina lake Aisam.
Oh yeah.
Yeah.
Tuambie kile ambacho unapomtazama mtoto wako unaona mbele anaweza akawa nani kama baba?
Yeah. Yeah, kiukweli wanasema kwamba unajua kila binadamu anazaliwa akiwa uhuru na baadaye atafanya uamuzi.
Oh yeah.
Nafikiri tunapaswa kufanya uchunguzi wa kutosha kujiridhisha juu ya tabia, mienendo kwa mtoto. Sawa bwana, eh? Vile ambavyo anakuwa, vile ambavyo unamlea na nini. Kwa hiyo yale mazingira ambayo yanampa uhuru mwenyewe kuangalia njia zake, na nafikiri pia yatakuwa mazingira shufaa wewe kujifunza kitu gani ambacho mtoto wangu anakifanya, kitu gani ambacho pia mtoto wangu labda akifanya hiki kitamfikia malengo.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hivyo mimi mzazi natimiza wajibu wangu kwa kumwangalia, lakini pia kwa kumuunga mkono kwenye kile ambacho anakifanya, lakini yeye ataamua na binafsi nitamuunga mkono kwenye kile ambacho yeye anakitaka awe.
Yeah.
Ila tu kama ni kitu kizuri basi tutamuunga mkono kule, lakini kwenye kile ambacho tunaamini kwamba ni kitu bora na ambacho pia kitamsaidia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi simpangii awe nani, lakini pia natamani nimuunge mkono kwenye kile ambacho yeye atafikiria awe katika hii dunia.
Oh yeah.
Dunia huru hii.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah. Turudi kwenye engo hiyo hiyo pia, kabla tujatoka huko tujaingia kwenye hii tasnia ya habari. Sungi ni mtu ambaye ni muumini sana ya watoto, nikiwa na maana wanawake. Kwenye hili kuna ukweli?
Muumini kwa maana kwa muktadha upi? Kwa sababu mimi ni marafiki wa jinsi zote.
Okay.
Ya maana sio jinsia.
Yeah.
Jinsia ni kitu kingine.
Yes.
Lakini mimi ni muumini wa jinsi zote, hata pia baadhi naweza kuwa kabisa ni mshikaji wangu sana, lakini pia marafiki zangu mimi ni mtu ambaye napenda sana kushirikisha sana watu, kwa maana ya kwamba mtu akihitaji msaada haijalishi kwamba ni jinsi gani, sawa, hasa kwenye tasnia.
Oh yeah. Yeah.
Mimi namuunga mkono kwa maana kwamba natengeneza naye karibu, namuunga mkono na nini. Kwa hiyo ambacho kinasemwa ni kwamba sina hakika sana kama niko hivyo. Hiyo sio tabia yangu kabisa.
Okay.
Sio miongoni mwa tabia zangu maarufu kwamba mimi ni mtu wa watu wanawake sana.
Okay.
Kwa maana kwamba sina tabia hizo.
Oh yeah.
Yeah.
Ulishawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Sana, nishakumizwa.
Ah, okay. Unafikiri ni kwa nini unaumizwa kwenye mapenzi?
Nafikiri watu wengi wanashindwa kunielewa. Nafikiri mimi ni mkweli sana.
No, yeah.
Ya, na utafiti unaonyesha kwamba wanawake wengi sasa hivi wanaaminishwa kwamba ukiambiwa uongo, ukiaminishwa propaganda na nini kwamba bwana mimi niko hivi, basi labda ndo watu wengi wanafanikiwa, yani watu wengi wanafanikiwa kuwapata, kuwawin.
Yeah.
Kitu ambacho mimi nilijitofautisha na huo mtazamo kwamba mimi naamini kwamba nikiwa mkweli zaidi mtu atakuwa huru kunijua. Bwana mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo itabidi kabisa ukifahamu kitabu changu, ufahamu maisha yangu yalivyo halisi, ili basi tayari ukishaamua kuongeza ukurasa kwenye kitabu changu ama kitabu cha maisha yetu mengine, sababu of course kila mmoja na ukurasa wake kwenye maisha.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokutana tunatengeneza mfumo mwingine wa maisha mpya ambao unanihusisha mimi na mwenzangu ambaye nimeamua kuwa naye. Yeah, kwa hiyo nafikiri watu wengi huwa wanakwama hapo njiani. Wengi nafikiri mimi labda walishindwa kunisubiri tu, lakini mimi wakati mwingine mimi ni mkweli sana na nikaamua kabisa kujikita kufocus kwenye nikimakinika na jambo langu huwa nataka kabisa nifanikiwe. Mimi na tabia ya uvumilivu, lakini hao wenzangu pengine wenyewe huwa wanatafsiri kwamba mimi ni mwongo labda na nawadanganya. Kwa mfano kuna kisa cha dada mmoja kule Singida
Yeah.
alianzisha uhusiano mwingine baada, wakati nimetoka chuo nenda zangu Dodoma, tuliweka ahadi nyingi sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Sawa, lakini baada ya kwenda akawa hana imani kwamba huyu jamaa kashaenda mjini huyo, unajua maisha ya bushi itakuwaje?
Mm. Yeah.
Baadaye akaamua kunivunja moyo. Niliumia sana kiukweli. Hiyo ilikuwa ni story namba moja kwenye maumivu ambayo niliyapata kwenye masuala hayo.
Yeah. Yeah.
Lakini nafikiri watu wengi wanashindwa kuelewa hisia zangu. Mimi ni mkweli sana, mpaka watu wengi wanashindwa kuwa na subira.
Yeah.
Yeah. Wanashindwa kunichokoza ili utengeneze kitu muhimu na kitu bora sana katika maisha ambayo yeah, na nafikiri hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nimeumizwa kwa sababu ya watu wengi wanashindwa kuwa na subra.
Oh, yeah.
Yeah, hata Mungu anasema kabisa atambariki ama atawapa maisha mazuri watu ambao wanasubiri. Kwa hiyo wanashindwa kunisubiri, watu wanashindwa kunisubiri.
Wenye subira. Okay. Sawa, kwa engo hiyo unaamini ya kwamba kwako mwanamke lazima umdanganye ili uweze kummiliki na isitokee break up ambazo zilizoweza kutokea nyuma, kwa sababu wewe ni mkweli.
Yeah. Sijawahi kubadilisha mfumo.
Oh yeah.
Ila tu ambacho mimi sasa nimejifunza ni kujidhibiti.
Yeah. Yeah.
Wanasema kwamba ubongo, Mwenyezi Mungu alivyotengeneza ubongo ama akili, akili ndio inazalisha maumivu, lakini pia ubongo huo huo pia unazalisha furaha, sawa?
Yeah.
Kwa ambacho mimi niliamua kukifanya kwangu kwanza, nikasema kabisa kwa sababu tayari historia yangu imeniumiza, na ili nipate majibu sahihi ya maisha yangu, ambacho napaswa kukifanya kitu kimoja kwamba sibadilishi falsafa, ila tu wakati mwingine naendelea pia kujikagua mwenyewe kwamba hivi mimi sawa, inawezekana kwamba mimi naumizwa, lakini je, mimi pia na tabia gani?
Yeah. Oh yeah.
Nikasema okay, ngoja nibadilishe mfumo wangu, lakini sijabadilisha falsafa.
Oh yeah.
Nabadilisha mikakati namna ya kuweza kuishi na mwanamke kwamba naongeza hiki naboresha, lakini sibadilishi hicho ambacho nakifanya. Kwa hiyo sibadilishi mfumo wa kuendelea kuwapa propaganda ama kuwajaza, tunasema hivyo, ili kuwapata ama kuendelea pia kubaki nao.
Mm.
Yeah.
Okay. Tukupe kiasi gani sasa hivi tukutoe hapo ulipo?
Yeah. Yes.
Unafikiri thamani yako ni ya bei gani? Tukuhamishe hapo ulipo sasa hivi.
Mi nafikiri thamani kuu sasa hivi ni ya kuniboresha mimi.
Oh yeah.
Yaani mimi kuniboresha mimi ili nifanikiwe kwenye hiki ambacho nakifanya ni kwanza ni kupata vitu sahihi kwa sababu ya tasnia yangu, nipate vifaa sahihi, lakini pia nipate mazingira bora sana ambayo yatanisaidia mimi kufanya kile ambacho nakifanya, kwa sababu tunasema kwamba jukwaa linajengwa kwa ushirikiano, lakini pia nataka watu ambao wanakwenda, watu ambao wanasafiri kwa kasi.
Yeah. Mm. Oh yeah.
Sawa bwana, manake unaweza ukaa kwenye jukwaa fulani, lakini pia watu wako taratibu kabisa kusafiri na wewe. Kwa hiyo thamani yangu mimi sasa hivi sio fedha sana. Nataka nipate jukwaa ambalo limeboreshwa, alafu mimi nikalitumikie nifikie malengo yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kwa wewe ambaye unanitazama, hizi namba ambazo zinazopita hapa ni za Asili Garden. Kwa hiyo unaweza ukazichukua na ukazipiga, kwa maana hapa tulipo ni Asili Garden. Angalia unapoweza kuona mandhari nzuri ya sehemu ambapo tulipo. Kwa hiyo unakaribishwa sana siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kunakuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao unaweza ukabadilishana nao mawazo, lakini pia kuna nyama choma, kuku choma, lakini pia tunapozungumzia swala zima la jiko limeweza kujaa, vinywaji vyote vipo, na namegewa siri ya kwamba kampuni ya Mati Super Brands Limited nao pia wapo hapa. Kwa hiyo unapofika vinywaji vyote vya Mati unaweza ukavipata hapa Asili Garden, ndio ambapo leo tuko hapa. Niko na Mbaraka Sungi, sawa. Turudi, wewe ni mtoto wa tatu kwenye familia ya kwenu.
Yeah.
Kuna mwingine ambaye anakuja baada ya wewe kuzaliwa ama wewe ndio ya mwisho?
Mimi kwenye familia yetu manake ni kwamba kwa wazazi wangu.
Yes.
Nafikiri tayari walishamaliza. Unajua wazazi wetu zamani walikuwa wanamaliza kupata watoto mapema sana, kwa sababu pia walikuwa wanawahi kuolewa.
Yeah.
Mimi nafikiri mimi na mdogo wangu, mimi sio wa mwisho. Ya, na mdogo wangu wa mwisho ambaye yupo, ya, lakini kuna kaka zangu wengine wakubwa wawili, kwa mimi mtoto wa tatu.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mwingine sababu tayari alishamaliza kitambo. Lakini pia kwa mapenzi Mwenyezi Mungu, mimi mama yangu tayari alishatangulia mbele ya haki.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sitarajii na wala pia sijawahi kuambiwa na baba yangu kwamba kuna mtoto mwingine tofauti na hao ambao nawafahamu zaidi sana. Pia baba yangu alishakuwa na mke mwingine kabla mama yangu mzazi, naye pia alifanikiwa pia kupata mtoto mmoja, lakini ashakunipa pia story moja hivi kwenye zile vita za Uganda kule nchini Uganda.
Oh yeah. Mm. Oh yeah.
Kuna ndugu yetu pia kule, sababu baba yangu pia alipigana ile vita ya Idi Amin kipindi kile Uganda
Ya Idi Amin ambayo ilikuwa inapigana Tanzania na Uganda.
na Uganda, yeah.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo mpaka hapo nafikiri hakuna story. Otherwise baba yangu ni mtu mwaminifu, angeshatuweka wazi.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Yes.
Kuna picha hapa ambayo niko nayo.
Yeah.
Utaniambia kama utakuwa unakumbuka siku, lakini pia kama utakuwa unakumbuka hapa ambapo ulipoweza kuipiga hii picha.
Yeah.
Hii picha unakumbuka wapi?
Da, kumbuka mbali sana. Da.